Jambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu. Waziri wa ulinzi wa Latvia kuitwa Andris Spruds alisema mnamo Julai 22 ya kwamba nchi ya Latvia imeandaa kundi la ndege zaidi ya 500 zisizo na rubani kupelekwa huko nchini Ukraini. Kabla ya undani wa taarifa, basi nakukumbusha pia ubonyeze neno subscribe kabla yafanya hivyo, na asante sana kama tayari umekwisha kujiunga na familia ya JMTV, na karibu sana, asante pia, karibu katika ripoti ya muda huu. Waziri wa ulinzi wa Latvia kuitwa Andris Spruds alisema mnamo Julai 22 ya kwamba nchi ya Latvia imeandaa kundi la ndege zaidi ya 500 zisizo na rubani kupelekwa huko nchini Ukraini. Mapema kabisa mwezi huu wa saba, nchi ya Latvia ilitangaza itapeleka zaidi ya ndege 2500 za kupambana drones zenye aina tofauti nchini Ukraini mnamo Julai zenye thamani ya euro milioni 4 ambazo ni sana takribani dola milioni 4.3. Andris Spruds alichapisha picha kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani likifahamika kama Twitter, zikionyesha masanduku kadhaa yaliyojaa pomoni ambayo yalisomeka muungano wa ndege isiyo na rubani, wakati ndege zisizo na rubani zikitarajiwa nchini Ukraine zilitajwa na Spruds. Na pia nchi ya Latvia na Uingereza viongozi wa muungano wa kimataifa ulioanzishwa ili kuipa Ukraine ndege zisizo na rubani ambazo zitakuwa na uwezo muhimu katika viwanja vya vita vya Ukraine dhidi ya taifa la nchi ya Urusi. Jamhuri ya Czech ilijiunga na mpango huo tarehe 11 mwezi wa saba na kufanya jumla wanachama wa muungano huo kufikia 16, ambapo pia Spruds, waziri kutoka Latvia, alitangaza nyuma mwezi Mei ya kwamba serikali ya Latvia itawekeza karibu euro milioni 20 ambazo ni sawa na dola milioni 22 katika muungano wa ndege zisizokuwa na rubani mwaka huu na kiwango sawa na maendeleo ya uwezo wa ndege ya kijeshi ya Latvia mwenyewe isiyo na rubani. Ukraine pia inafanya kazi ya kuongeza uzalishaji wa ndani ikilenga kuzalisha angalau ndege milioni 1 zisizo na rubani mwaka 2024, ambapo pia Kiev huajiri ndege za masafa marefu zisizo na rubani kupiga kina kirefu katika eneo la Urusi kulenga miundombinu ya kijeshi kama vile viwanja vya ndege na vifaa pamoja na vituo vya kusafisha na kusafirisha mafuta na mabohari katika nchi hiyo ya Urusi. Naye naibu waziri mkuu Olha Stefanishyna alisema siku ya Jumatatu ya kuwa kufuatia mzozo wa Ukraine na Urusi ya kwamba aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza wa kuitwa Boris Johnson alikutana na mteule wa urais wa chama cha Republican wa kuitwa Donald Trump kwa hatua yake mwenyewe, ambapo wawili hao walikutana katika jiji la Washington huko nchini Marekani wakati wa kongamano la taifa la Republican mnamo Julai 16, 2024. Baada ya kuzungumzia vita vya Urusi dhidi ya Ukraine na Trump, Boris Johnson aliandika baadaye ya kuwa anashawishika zaidi kuliko wakati mwingine wowote ya kwamba Trump ana nguvu na ujasiri wa kuirekebisha ili kuokoa Ukraine ili kuleta amani zaidi katika nchi hiyo. Kulingana na Stefanishyna aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani hapo awali, alisema waziri mkuu anajichukulia hatua yake mwenyewe, lakini kwa maslahi bora ya Ukraini kwa sababu anajua msimamo wa Rais Volodymyr Zelensky. Anastahili maoni yake, yeye ni kaimu kwa maslahi bora ya Ukraini na anaweza kumudu kufanya hivyo kwa sababu anajua msimamo wa rais wao na msimamo wa Waukrania, Stefanishyna alisema hivyo. Kama waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson alikuwa muungaji mkono mkubwa wa Ukraini na ameendelea kushinikiza Magharibi kuwapa Waukrania misaada ya kijeshi baada ya kujiuzuru kwake mnamo mwaka 2022. Alijaribu kuelezea hali ilivyo nchini Ukraini kwa Donald Trump, ambapo sauti kama hiyo ni ya thamani sana kwa sababu ana mamlaka, utambuzi na njia za mawasiliano na wenzake kutoka chama cha Republican. Stefanishyna aliwaambia waandishi wa habari huko jiji la Kiev nchini Ukraini. Akijulikana kwa huruma yake ya umma ya muda mrefu kwa rais wa Urusi Vladimir Putin Na mara kwa mara alikuwa akiikosoa Marekani kuhusu misaada kwa Ukraine, ambapo Donald Trump amekuwa akidai kwenye kampeni zake za uraisi ya kuwa atamaliza vita ndani ya saa 24 ikiwa atachaguliwa kama rais, huku akikataa kujadili ama kuweka wazi kwa kina mpango wake utakaotumika kwenye kufanya hivyo ili kumaliza vita hivyo ndani ya saa 24 baina mwa jeshi la Urusi pamoja na jeshi la nchi ya Ukraini chini ya Volodymyr Zelensky na Vladimir Putin. Hata hivyo, ripoti za awali katika vyombo vya habari zilisema ya kuwa Donald Trump alizungumza kibinafsi kuhusu kumaliza vita vya Urusi kwa kuishinikiza Ukraini kwenda Crimea na Donbas kwenda huko Moscow. Hali kadhalika amesema hadharani mwezi Mei mwaka 2023 ya kuwa hatajitolea kuipatia Ukraine msaada wa ulinzi iwapo atashinda uchaguzi wa mwaka 2024. Boris Johnson alisema anashawishika ya kwamba Donald Trump anaelewa ya kwamba kushindwa kwa Ukraini kungekuwa kushindwa kwa kiwango kikubwa kwa Amerika na kwamba anaweza kuimaliza kwa masharti sahihi kwa Ukraini na Magharibi. Bado mwafaka hujajulikana zaidi na mengi yamekuwa yakizungumzwa na viongozi baadhi kutoka mataifa mengi juu ya kumaliza vita hivyo, lakini bado suluhu haijafahamika rasmi kuwa itakuwaje katika kumaliza vita hivyo baina mwa Urusi pamoja na nchi ya Ukraini. JMTV inachokuahidi ni kuzidi kukujuza yote yanayoendelea kujili kila siku, na asante sana kwa sasa, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi. Asante sana. Hii ni JMTV.